Sawa. Msiondoke.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe ndiwe. Alfa na Omega, maisha yangu wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu jina lako linapita majina yote, nguvu zako zinapita nguvu zote. Bwana, ninakupa sifa zangu zote. Wewe ndiwe Bwana uliye mwanzo na mwisho, maisha yangu nakutolea wewe ndiwe.
Mamlaka yote ni yako, utukufu wote ni wako, adhama zote ni zako. Mungu utupaye kushinda, wewe utupaye kuweza, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, usiyejua kutuaibisha wala kutuchafua, usiyejua kutuonea wala kutudharau, watusitiri, watufinyanga, watukusanya, watutengeneza. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, utukufu, heshima vina wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe Mungu mwenye nguvu, utukufu na heshima ni wewe wa kuabudiwa.
Namfungua kwa mara ya kwanza. Namfungua kwa mara ya kwanza. Namtoa kwenye mateso ya nafsi. Namweka kwenye matengenezo. Namtoa kwa mara ya kwanza. Come out. Ya pili. Come out. Ya tatu. Come out. Namtoa leo kwenye zile kamba. Namtoa kwenye zile kamba. I set you free. Natoa fibroid. Natoa cancer. Embu wakina mama, sikiani matumbo yenu ya uzazi. Ninaona kansa ya kizazi. Funika macho yako. Kuna watu wengine wakina mama mtasikia, au mabinti mtasikia kama kuna kisu kikali kinapita kwenye tumbo lako. Father, I pray. Father, I pray in the name of Jesus. Father, I pray in the name of Jesus. Nasimama mahali palipobomoka. Kila tumbo linalopitia hiyo hali, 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 naita hayo matumbo, ninaita hayo matumbo, ninaita hayo matumbo yaliyotengenezewa. Inasimamia juu ya madhabahu kabisa. Wako wengi, nafanya hiyo operation. Wala siweki ganzi, siweki ganzi, siweki ganzi. Hayo matumbo yaliyoandaliwa operation, hayo matumbo yaliyoandaliwa operation, yaliyoandaliwa operation, yaliyoandaliwa operation, hayo matumbo yaliyoandaliwa operation, waleteni mbele. Hayo matumbo yaliyoandaliwa operation, hayo matumbo yaliyoandaliwa operation, matumbo yaliyoandaliwa operation, hayo matumbo yaliyoandaliwa operation. Watatapika, ndo kansa inaondoka. Wanapotapika ndo inaondoka, inaondoka, inaondoka. Inaondoka. Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Inaondoka, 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 inaondoka.
Inaondoka, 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 inaondoka. Na mwingine hiyo hali imetengenezwa ili uishie tu kuwa na mtoto mmoja. Uishie tu kuwa na mtoto mmoja. Uishie tu kuwa, my God. Kuna nyoka namuona. Huyu nyoka waga yuko assigned kwa ajili ya matumbo ya uzazi, kuachilia magonjwa, kuachilia anti-marriage. Ara teketete teteta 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 teteta. Mara ya kwanza, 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 ya pili, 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 ya pili. Fire of the Holy Ghost. Wenye alama za kuzaliwa kwenye matumbo yao ya uzazi, wenye alama za kuzaliwa. I need the fire, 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 fire.
Jina lako lina jina lako. Jina lako peke yako. Jina lako ewe Bwana.
Tulia. Hebu nyosha, weka mkono wako moja kwenye kichwa chako. Kuna watu nyota zao zimewekwa kwenye viungu vya kichawi, na walioweka ni mtu wako wa karibu. Aliyeweka ni mtu wako wa karibu. Huyu anapofunguliwa hapa, kuna watu wengi wanafunguliwa online, wanafunguliwa hapa. Kuna mtu nyota yako imewekwa kwenye chungu. Kwa mara ya kwanza, iwe ni conflict ya ofisini walichukua nyota yako, iwe ni nyumbani walichukua nyota yako, iwe ni mahali popote walichukua, waliiba hiyo nyota, waliiba hiyo nyota. Ninabatilisha hila zao, nyota zao zikombolewe, zikombolewe nyota, zikombolewe nyota, nyota zikombolewe, nyota zikombolewe, nyota zikombolewe. Huyu anapofunguliwa, kila aliyefunguliwa nyota yake, wale wanao struggle kupata vibali, wanao struggle kwenye vibali, wanao struggle kwenye vibali, yes, zikombolewe, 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 nyota zikombolewe, nyota. Sema kwa jina la Yesu, popote walipochukua nyota yangu, kibali changu, wakiachie sasa, wakiachie sasa. Wale wachawi, wale wachawi waliotumia uganga, waliotumia uganga, waliotumia uganga, wakachukua nyota, wakachukua nyota, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Milango yangu iliyozuiliwa ifunguke sasa kwa jina la Yesu.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako, jina lako. Hey Yesu, Bwana, jina lako. Bwana, jina lako. Jina lako Yesu. Hey Bwana, Hey Yesu, Bwana, Hey Yesu, jina lako Bwana, jina lako, jina lako Yesu, nainua macho yangu, natazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Nainua macho yangu, natazama ni wewe tu. Haleluya. Ita Yesu, Yesu, nainua macho yangu, he Bwana, haleluya. Yesu, Yesu, natazama ni wewe. Haleluya. Hivi nilivyo Bwana ni matokeo ya neema yako. Ule upendo ulionipa kabla umenitengeneza na kunifanya hivi. Yale niliyo nayo, baraka zote za mwilini na rohoni, nilivyo navyo na vile nisivyoshika, bado ni wewe. Vile ulivyonijibu na yale usionijibu, nikitazama na kuona wewe mbele yangu. Haleluya. Si elimu yangu imenipa nilivyo navyo, si ujanja wangu umenipa nilivyo navyo, ila ni neema yako imenivuta kwako. Haleluya. Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya, haleluya. Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, haleluya. Mimi na nyumba yangu tumekuchagua wewe, tumekukimbilia wewe. Haleluya. Jua liwake, mvua inyeshe, giza nalo litande, hata tukipita kwenye moto na maji mengi, tutakuona wewe. Yesu, utasimama upande wangu, ukinitetea kila shtaka. Haleluya. Yesu, ninakuinulia moyo wangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Huyu mtoto ninayetaka utanipa Bwana. Haleluya. Nyumba ninayoitaka utanipa. Watoto wangu nao utawabariki. Nikitazama, haleluya. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuhimidi Mfalme, umeinuliwa juu.
Wacheni watoto wake wote, chini sasa, wote chini kwa haraka.
Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakubariki Mfalme, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuhimidi Mfalme, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Uumbaji, uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Uumbaji, uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu Mfalme, umeinuliwa Wanadamu, sifa hizi ni zako Bwana, pokea. Maana tunakuamini wewe peke yako, Mwana kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili. Oh, wastahili Bwana. Oh, wastahili. Oh, Bwana. Hey, wastahili. Oh, wastahili. Pokea, pokea Bwana, wastahili. Bwana, Bwana, ninakuamini, ndiyo maana ninakupa sifa zote. Pokea, pokea, pokea. Wastahili. Oh, Bwana, wastahili.
Lango. Kwa jina la Yesu. Aya, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Na kutoka kwenye chungu. Wewe mganga, na kufukuzisha kazi mganga. Aya, achia, achia, achia huyu mwanamke. Achia kwa haraka. Achia hii ndoa. Achia kwa jina la Yesu. Arejeshwe, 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 arejeshwe. Fire, fire, fire. Ninakufarakanisha naye. Ninakufarakanisha naye. Ninakufarakanisha naye, ndio. Nakufarakanisha naye. Nakufarakanisha naye.
Nimepewa na mchungaji wangu. Mchungaji wangu amenipa mafuta. Nimweke.
Naita nafsi ya amani irudi nyumbani kwake. Irudi nyumbani kwake. Haya, mara ya kwanza
Ametenda mambo makuu, ametenda mambo makuu, anatenda hata sasa, anatenda mambo makuu, anatenda, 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 anatenda mambo makuu. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu,
funguliwe Rehena, mzaliwa wa kwanza.
huyu Yesu,
Wewe babu unaitwa mshechu wewe.
huyu Yesu, huyu Yesu. Nilivyoomba vyote Bwana amenijibu, nilivyovihitaji amenisogezea.
Mara ya kwanza funguliwe.
Nilipomuita yeye aliitika, hakwenda mbali nami, alinivuta kwake.
Namwachia.
Nilipokosea alinisamehe, nilipougua Yesu aliniponya, nilipokosa chakula alinipa chakula, nilipokosa heshima aliniheshimisha. Tangu nikihesabu vile alivyotenda, ninakosa na namba, maana vingine sijui, ila ninachojua huyu Mungu wa rehema kila saa na muda Makuu ametenda, ametenda, ametenda mambo makuu, ametenda, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda, ninamuamini anatenda. Oh, ametenda, hata sasa ametenda. Oh, ametenda, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda, ametenda, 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 yeah. Ametenda, ametenda, yeah. Ametenda, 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 ametenda. Upepo ukituvumia na kutuacha hatuna kitu, bado tutakimbilia kwake awezaye kushika kwa konzi maji yakimwagika yasizoleke tena, tutamkimbilia yeye awezaye yazoa.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Najua wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Najua wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Sababu wewe haufanani. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikulinganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Ninajua wewe haufanani. Nikufananishe, nikufananishe, nikufananishe nini Bwana? Najua wewe haufanani. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana?
Tunapoimba ni mwema, tunapopanda ni mwema, tunapovuna ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapolia ni mwema. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, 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 umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako ni kila nyakati na kila majira. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Hata sasa ni mwema, tunapopanda ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapolia ni mwema. Wewe ni mwema, Mungu wangu wewe, Baba yangu wewe, wewe ni mwema, Yesu wangu wewe, Baba yangu wewe, wewe ni mwema, Mungu wangu wewe, wewe ni mwema, Mungu wangu wewe, hata sasa tunapopanda, tunapovuna, tunapocheka, tunapolia, tunapocheka, wema wako kama maji yanayomiminika bila kukoma. Mtu akinge ama asikinge, hayataacha kutoka. Wema
Chukua sadaka yako. Nuhu alipata neema machoni pa Mungu, akajenga safina. Na mimi natamka usiku huu leo, ukapate neema machoni pa Mungu aliye hai. Ukapate neema machoni pa Mungu aliye hai. Ukajenge unachotafuta ukijenga. Ukajenge hilo jambo lako unalotafuta kulijenga. Natamka ukapate neema machoni pa Mungu. Ukapate neema machoni pa Mungu. Ukapate machoni neema pa Mungu. Ukapate neema machoni pa Mungu. Ukapate neema machoni pa Mungu. Ukapate neema. Neema ikakufungulie njia. Neema ikakupe neema. Neema ikakukaribishe kwenye malango ya saba yakafunguke. Usimalize mwezi wa tatu katika ukiwa. Neema ya Bwana iachilie amani. Usimalize mwezi wa tatu katika maombolezo. Neema ya Bwana iachilie furaha. The grace of the Lord is sufficient. Neema ya Mungu yatosha juu yako. Ile neema ya Kristo, neema ya Kristo ambayo miguu yake iliongoza katika amani, hiyo neema ikae kwenye miguu yako, ikae kwenye miguu yako. Kwenye ajira, nenda penye amani yako. Kwenye kazi, nenda kwenye amani yako. Kwenye biashara, nenda kwenye amani. The grace of the Lord, the grace of the Lord is sufficient. The grace, the grace, the grace. Neema irudishe umiliki wako. Neema irudishe umiliki wako. Neema irudishe umiliki wako. Neema irudishe umiliki wako. Ninaona visa kwenye passport ya mtu. Mungu ananiambia ikiwa wanadamu wanatoaga visa ili mtu mwingine aingie kwenye mpaka mwingine, mimi usiku wa leo kuna watu naachilia visa kwenye mikono walioinyosha juu, na hiyo visa ni neema yangu na idondosha kwao. Kuna neema inapita kwenye huo mkono, kuna neema inapita kwenye huo mkono, kuna neema inapita kwenye huo mkono. There is a grace, there is a grace, there is a grace. Grace, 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 grace. Neema inapita, neema inapita, neema inapita. Unavuka kwenye huo mpaka, unavuka kwenye huo mpaka, unavuka, unavuka. The grace of the Lord. The grace of the Lord. Nuhu alipata neema kwa Mungu, akapewa maelekezo ya kujenga safina. Neema hii ikutembelee, neema hii ikutengenezee mazingira. Mungu akupe maelekezo, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kupitia watu, iwe ni kwa njia yoyote, maelekezo yatakayosababisha ufanye jambo lenye faida, jambo lenye faida, jambo lenye faida. Hii neema iende mahali walipokukataa. Hii neema ikabadilishe, ukakubalike, ukakubalike. Receive the grace, receive the grace. Mungu liye hai, Mungu liye hai, Mungu liye hai, katika jina la Yesu. Mungu unatuambia kwa neema ile ile aliyotuletea Kristo. Kristo kwa neema ile ile. Na mimi Mungu natamka kwa neema ile ile, kwa neema ile ile. Mungu, kama vile kwenye mkono kuna vidole vitano na vidole vitano havilingani, lakini katika kidole kimoja Mungu pete upita, pete yenye muhuri. Yusufu hakustahili kupata neema ya kupata pete ya kuwa waziri mkuu.
Lakini ulitumia kipawa alichokuwa nacho akapata neema machoni pa mfalme. Na mimi Mungu natangaza katika jina la Yesu, watu wenye vipawa, watu wenye vipawa, watu wenye vipawa, watu wenye vipawa vya ubunifu, vipawa vya biashara, vipawa vya biashara, vipawa vya kuzungumza, vipawa vya kuhubiri, vipawa vya kuombea, watu wenye vipawa, watu wenye vipawa wakapate neema machoni pa wakuu, machoni pa wakubwa, wakaone majina yao waliofichwa pasipo kuonekana, wakaonekanike kwenye ofisi zao, wakaonekanike kwenye ofisi zao. Nasafisha majina yao, nasafisha majina yao. Mwezi wa tatu majina yao nayatakasa, ninayasafisha kwa damu. Neema ipite kwenye majina, neema ipite kwenye majina. I clean your name, I clean your name. Nasafisha jina lako binafsi, nasafisha jina la kampuni yako, jina la biashara yako, jina ya title yako, jina ya cheo yako, jina katika cheo, jina katika cheo. I clean your name, I clean your title, I clean your name. Nyosha mkono wako juu, unamaliza. Chochote ambacho ni haki yako, ambacho adui alitengeneza mtego. Nazungumza na mtu ambaye alivyokuwa navyo vimepotea kupitia giza. Alivyokuwa navyo vimepotea. Iwe ni mali, iwe ni nyumba, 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 nyumba. Wengine they are about to lose. Wengine bado kidogo wasipoteze. Chochote ambacho ni haki yako kilipotea kwa sababu ya mitego ya adui, neema ya Mungu ikarejeshe, haki yako ikarudi, haki yako ikarudi, haki yako ikarudi. Mungu akuinulie mtu mmoja kama wakina Danieli waliokuwa kwenye tanuru la moto. Kuna mtu mmoja aliongezeka, na yule mtu mmoja aliongezeka alisababisha hawakuungua, hawakuungua kwenye tanuru la moto, hawakuungua kwenye tanuru la moto. Na mimi natamka neema iongezeke katikati ya shimo uliopo, katikati ya tanuru la moto, katikati ya mahali ulipowekwa. Neema ikutoe, neema ikutoe, neema ikutoe, neema ikutoe. Nyosha mkono wako juu. Tulia kabisa. Mungu wetu ni roho afanyaye kazi kwa uaminifu. Naruhusu Roho Mtakatifu na majeshi ya malaika waende kwenye nyumba unayokaa, waende kwenye nyumba unayokaa, waanzie kwenye lango la kuingilia kwenye nyumba, waondoe chochote kilichowekwa kwenye geti. Angels, do that work. Angels waende kwenye nyumba unayokaa, kwenye nyumba unayokaa. Mungu anataka akubariki. Kuna kitu kwenye hiyo nyumba, kuna kitu kwenye hiyo nyumba. Ninawaachilia malaika waende, wenye panga, wenye panga, wenye panga. My Jesus, my Jesus, my Jesus, kwenye lango, kwenye lango la nyumba, kwenye lango la hiyo nyumba, kwenye lango la hiyo nyumba, kwenye lango. My Jesus, my Jesus, if I want to deliver you, nisipokufungua kwenye hiyo nyumba, hii neema hutaiona, hii neema hutaiona. Malaika anaenda kwenye hiyo nyumba, malaika anaenda kwenye hiyo nyumba, kuanzia kwenye mlango, kuanzia kwenye mlango. Malaika wanatembea kwenye uwanja, wanaenda kwenye eneo ambalo kwenye hiyo nyumba ilikuwa ni madhabahu, ilikuwa ni madhabahu, ilikuwa ni madhabahu. Kila nyumba unayokaa sasa au eneo unaloishi ambalo kulikuwa kuna madhabahu iliyotengenezwa, iliyowekwa, ambayo ndiyo sababu ya kuzuia neema ya mibaraka ya Jehova, neema ya mibaraka ya Jehova, neema ya mibaraka ya Jehova kukaa juu yako, kukaa ndani yako. I clean your house, I clean your house, I clean your house, I clean your house, Naisafisha nyumba yako. Malaika wanaisafisha, malaika wanaisafisha, malaika wanaisafisha hiyo nyumba, malaika wanaisafisha hiyo nyumba, malaika wanaisafisha. Vita hiyo, ninaona vita, naona vita, ninaona vita, ninaona vita, ninaona vita, vita kwenye hizo nyumba, vita kwenye hizo nyumba, vita, vita, vita. Nyosha mkono wako juu. Nilikuwa nafikiri nimemaliza. Mungu kaniambia kuna watu wanakujaga kwenye ibada na wanaondoka na neema ya baraka, lakini nyumba wanazokaa zimehusika kuua baraka zao, zimehusika kuua baraka zao, zimehusika kuua baraka zao. Na mimi naamuru sasa, na mimi naamuru sasa, malaika waende kwenye chumba unacholala, waende kwenye lango la hiyo nyumba. Angels go, angels go, angels go. Malaika waende kwenye nyumba unayokaa, mahali unapolala, mahali ulipopaweka kwa ajili ya maombi, mahali ulipopaweka kwa ajili ya kusali. Haya malaika, malaika wafanya hiyo vita, malaika wafanya hiyo vita, malaika wafanya hiyo vita, vita ya ukombozi, vita ya ukombozi kwenye nyumba wanazokaa, kwenye nyumba wanazokaa, kwenye nyumba wanazokaa, kwenye nyumba wanazokaa, kwenye nyumba wanazokaa. Rapasakata tekatakapa rokotakapa jatarabasata keteketea ketekete pasakaka dorabasa terikata. Pale jikoni, pale jikoni kuna kitu amekiweka kwenye jiko ili siku moja ukiwasha jiko lilipuke upate disaster. I release the blood. I release the blood in your house, in your house. I release the blood in your house. I release the blood. I release the blood. I release the blood in your house. Mungu naomba usiruhusu hata nafsi moja iliyoko hapa au inayotusikiliza online ikaenda go death, ikaenda kwenye mauti. Hiyo nyumba maturubai ya msiba yasikae. Nakataa maturubai ya msiba katika hiyo nyumba. Nakataa mauti katika hiyo nyumba. You spirit of death, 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 you spirit of premature death, premature death, premature death, premature death, premature death, you spirit of premature death, go, go, go. Nyosha mikono yako juu. Hautapokea hiyo simu ya msiba. Hautapokea hiyo simu ya msiba. Baba yako hatakufa. Kuna mtu baba yake amewekwa kwenye target. As I speak right now, something is happening. Kuna mtu baba yake amewekwa kwenye target. Kuna mtu baba yake amewekwa kwenye target. Kuna mtu baba yake amewekwa kwenye target. Na Mungu ananiambia kwa sababu ni wakati wa hiyo madhabahu kuvuna hiyo damu, kuvuna hiyo damu, kuvuna hiyo damu. There is no days. Na I cancel your death. Na iondoe hiyo mauti, na iondoe hiyo mauti. Hautapokea simu ya msiba, hautapokea simu ya msiba, hautapokea simu ya msiba. Mimi nahesabu paka tatu, nahesabu paka tatu. Walichukua walichochukua cha kwake, wakaenda wakazika, walifanya ibada ya maziko. Na mimi nasimama natengua hayo mafundo, mafundo ya kitambiko, mafundo ya kichawi. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, wewe roho ya mauti juu ya wazazi, wewe roho ya mauti juu ya baba, juu ya mama, kwa mara ya kwanza, come out. Ya pili, come out. Ya tatu, come out. Be Protected. Be covered. Be protected. Be covered.